Bana, familia na furaha imerejea kwenye familia ya bwana Diamond Platnumz kati ya dada mtu pamoja na Diamond Platnumz. Labda ulikuwa hujui tu kwamba kumekuwa na stori nyingi ambazo zinaendelea hapa katikati. Moja kati ya hiyo stori ni ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na dada yake kupotea kabisa. Kwa maana Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz kutokuwa karibu tena na Diamond Platnumz, na chanzo cha ugomvi wao ikisemekana ni mahusiano ya dada mtu ambaye ni Esma Platnumz. Wengine wakienda mbali zaidi pia kwamba ni yale mahusiano ya Esma Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy, baada ya Diamond Platnumz pia kufahamu ukweli kwamba walikuwa waki bana. Sasa hizi ni habari njema. Nafikiri hii wiki pia ya mfanano wa kuzaliwa Diamond Platnumz ambao tumeshuhudia sasa hivi ndio imerudisha kila kitu. Nitakukumbusha miezi kadhaa iliyopita nyuma kidogo, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Kuna moja kati ya interview ambayo aliifanya Esma Platnumz, alisema kwamba alisema Diamond Platnumz hajawahi kufurahishwa na mahusiano yake, lakini kwenye maisha yake yeye amekuwa pia halizingatii sana hilo, kwa sababu hata yeye Diamond Platnumz amekuwa na mahusiano yake mengine tu. Ndio maana hatujawahi kuona Diamond Platnumz akiwa anazungumza ama kuposti hata mara moja mahusiano ya dada yake, kuyafurahia ama kuyakasirikia. Amekuwa yupo kimya tu, low key fulani hivi. Kumbe sababu kubwa pia unajuzwa kwamba ni mahusiano ya Diamond Platnumz, ya Esma Platnumz pamoja na Harmonize, ambao Diamond Platnumz alikuja kuyasanukia. Miezi kadhaa iliyopita, nikuweke sawa, Esma Platnumz alikuwa akimsifia sana mwanaume wake wa Kimakonde. Lakini kubwa zaidi ama mbaya zaidi, kuna time Esma Platnumz alishindwa kuficha hisia zake wakati imetoka ngoma ya Single Again ya Harmonize. Esma Platnumz alikuwa akiiposti, anaisikiliza kwenye gari lake, anaenjoy kinomanoma. So just imagine kwa kipindi ambacho kaka yupo kwenye bifu na Harmonize, tena bifu zito la kimuziki, ndio muda ambao dada mtu ambaye ni dada yake Diamond Platnumz alikuwa akitumia muda huo pia kusapoti kazi za Harmonize, za adui wa kaka. Yaani sijui kama unanielewa hivi, mimi nakuingia kweli wewe. Elewa kwanza, vaa viatu vya Simba la Masimba utaelewa. Diamond Platnumz ni msaada mkubwa wa familia yake, akiwa ameitoa kutoka sehemu mbaya zaidi na kuifanya iwe pale ambapo ipo. Kwa asilimia kubwa maisha ya Esma Platnumz dadake na Diamond Platnumz huyu yamebadilika kwa nguvu kubwa, energy kubwa ya Diamond Platnumz kwa kazi kubwa aliyoifanya kupambana kwenye muziki na kubadilisha familia yake. Ni mbaya zaidi anapoona dada yake anashindwa kuungana naye kwenye harakati zake na kuungana na adui yake ambaye ni Konde B-Boy, eti kisa mapenzi. Nilisikia pia kwamba Simba alikuja kupata ukweli kwamba Esma Platnumz ambaye ni dada yake na yeye pamoja na Harmonize wamewahi kuwa na mahusiano. Hiyo time wakati Harmonize nafikiri yupo pale pale Wasafi. So kama shetani aliwahi kuwapitia alafu akawapitia tena na tena na wakaendelea kupitiana hivyo hivyo. So Diamond Platnumz alifahamu hilo, lilimuumiza lakini akapotezea. Baadaye Esma Platnumz ameshindwa kuficha hisia zake, akaanza kusikiliza nyimbo za Harmonize wakati kaka na mtu na Harmonize wapo kwenye bifu zito. So nafikiri alitaka kuwaona kama vipi bana, wewe fuate huyo Konde Boy wako aendelee kukusaidia pia na mengineyo. Esma Platnumz sasa hivi ni moja kati ya kina dada ambao wanamiliki maduka makubwa sana ya nguo Dar es Salaam hapa. Bana, kwa sababu kaka hawezi kukuacha kaka kinyonge bana. Sasa inakuwa ngumu kidogo. Kaka anaona kumbe hata nikikupa pesa unaweza ukaenda kuongeza kwa Harmonize ili mnitukane vizuri, si ndio? Bana, noma sana, noma sana. Ni muda mrefu umepita tangu kumuona Diamond Platnumz na Esma wakiwa pamoja. Esma ameendelea kupambana na mahusiano yake. Sema Esma alikuja kutupiga kitu kizito sana. Ilibidi atafute mwanaume wa Kimakonde mwingine ili kureplace ile sifa aliyokuwa anasema wanaume wa Kimakonde wa handsome, wanaume wa Kimakonde wanakuwaga wana upendo. Alitoa sifa nyingi sana bana, kumbe alikuwa anamsifia Konde Boy kimtindo, alafu saizi ana Makonde wake yule. Anasema eti yule ndo alikuwa anamsifia. Wewe. Najua nimetatua moja kati ya swali ambalo ulikuwa unajiuliza pia, kwa nini umuoni Diamond Platnumz akiwa karibu na dada yake Taina? So pia hata Queen Darleen hawana ukaribu huo, lakini kwa Esma ilizidi. Esma bana sio kuto kuonekana na Diamond Platnumz. Yaani ilikuwa ni mwisho. Kwa bahati nzuri Esma alisema kwamba Diamond Platnumz hafurahishwi na mahusiano yake. Ilikuwa ni yale, lakini bana sio haya. Bwana jembe, bwana safi tu. Oi. Basi bana, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi na sign out, baadaye nikirudi nitakuwa na bonge moja la story, so stay tuned, don't go anywhere. SMBA Samba. See you next time until we meet again.